Tumecheza vizuri na kila mtu ametitimua kwa nafasi yake, amejaribu kutengeneza nafasi ili kuhakikisha kwamba anafikia malengo kama timu, lakini bahati mbaya hatujapata kile ambacho tulikuwa tunakitaka leo, na ni baada ya makosa madogo ambayo tumeyafanya second half, magoli mawili, mwisho wa siku imeishia hapo mechi.
Hashim, Tanzania kwa takriban dakika 70 wamecheza mchezo mzuri. Baada ya hapo wakapoteza goli hizo mbili za haraka haraka dakika za mwisho. Nadhani shida ilikuwa wapi hasa?
Role ya kwanza nafikiri hawakupata pressure ambayo walikuwa wanatakiwa kuipata kutoka nje. Tulikuwa na namba kubwa ya mashabiki kuliko wenzetu, lakini tumeshindwa kuitumia hiyo fursa au mashabiki uwanjani kuwatia moto wale wachezaji uwanjani kwamba wana deni huku nje wakitoka. Sijui kama umenielewa. Na mwisho wa siku haijawa vile ambavyo tumetarajia, lakini timu kama timu kwa ujumla, tuwe wa kweli, tuzungumze kwa nafsi kwamba kwenye misimu miwili hii iliyopita tunaweza tukawa tumepata miongoni mwa timu bora za taifa kwenye series hii ambayo inaendelea, kwa sababu walimu wanajaribu kuisuka, wana wachezaji wachache ambao ni wazoefu na wamekuwa wakifanya kazi nzuri. Tumecheza na timu ambayo ni giant wa mpira wa Afrika na ni miongoni mwa giants kwenye kundi letu. Yaani linatajwa kundi letu sisi sio miongoni mwa timu ambazo zimepigiwa hesabu. Kwa hiyo Congo amethibitisha, ameshinda kwake, ameshinda kwetu. Guinea tulipasua kwao. Ethiopia tulitoa sare hapa. Kwa evaluation ya kawaida ya haraka haraka, sisi pia ni sehemu ya favorite wa hili kundi endapo tutafanya vizuri kwenye mechi mbili zinazokuja, na endapo pia Congo atatusaidia hiyo kazi, kwa sababu kama atakuwa mwepesi kwenye mechi zake mbili, maana yake anawafavor hawa na alama zinazofuata. So far tuna pointi 4, tuna mechi mbili mkononi ambazo zitatufikisha pointi 10 kama tutapata ushindi. Moja hapa, moja Ethiopia. Guinea wakija hapa tutawamalizia kile ambacho tulikuwa tumekifanya kule kwao. Alafu Ethiopia tutaenda kuulizana sare ya hapa taifa waliipata vipi. Ndio swala ambalo tumebaki nalo, lakini tuna timu nzuri, iko compatible, walimu wanafanya kazi nzuri sana, na kama watapata pressure wachezaji sasa ambayo inatakiwa kutoka huko kwa mashabiki nje, tunafanya vizuri na tunakwenda tena AFCON 2025.
Ukipata nafasi kuzungumza na wachezaji ama kutoa hata ushauri tu kwenye michezo hiyo miwili, unatoa ushauri gani ili kuhakikisha kwamba Tanzania wanapata nafasi ya qualify?
Kuna swala la saikolojia. Kwanza, kushindwa haijawahi kuwa mentality nzuri, moja, lakini ni kitu ambacho inawezekana kina wafavor sana wachezaji wetu. Wanaamini kwamba wanacheza nyumbani, kusare au kupoteza kwa nyumbani imekuwa ni kitu cha kawaida, lakini wakitoka kwenda away ndo sehemu ambako wanatakiwa kukaza na kuuma meno, kwa sababu wakirudi nyumbani watapokelewa vizuri kama mashujaa. Lakini timu yoyote ngazi ya club, ngazi ya national, kila timu sasa hivi inayocheza mechi uwanja wake wa nyumbani inapambana kwenda vizuri na kufanya vizuri kwenye uwanja wake wa nyumbani, alafu akitoka hapo anakwenda kumalizia shughuli ugenini. Kupoteza ugenini, kusare sio kitu cha kushangaza sana, lakini hapa nyumbani ndo ambako kila mtu anatakiwa ashinde mechi yake. So nafikiri ni kitu ambacho kinatakiwa kuwa injected kwenye mind za wachezaji wetu, especially kwenye mechi inayokuja dhidi ya Guinea, kwa sababu hiyo mechi ni ngumu. Hawatakubali tufanye tena ambacho tulifanya kule kwao, lakini tutawalazimisha.
Nyinyi kama wasemaji wa vilabu vikubwa hapa Tanzania mmekuwa na kazi kubwa ya kuhamasisha Watanzania kuja uwanjani. Matokeo haya, nini ujumbe wako kwa Watanzania?
Of course sio matokeo mazuri, kwanza sio matokeo mazuri, lakini nafikiri yasiwe ni kutuvunja moyo. Badala yake yatupe changamoto ya kufanya vizuri kwenye mechi zinazokuja. Umuhimu wa kuwa na mashabiki wengi uwanjani umeonekana leo. Congo wamekuja na mashabiki 600, 700 hivi au 800. Gari nyingi zimekuja, mimi nifuatana nazo kwenye msafara. Sawa? Na wamekuja kwa uchache wao wakiwa wanajua wako away, wameamsha kuliko sisi ambao tuko. Kwa hiyo na uhakika hata wachezaji wetu kama wakifanya vizuri wangekuwa wanashangiliwa, na wakifanya vibaya wakawa wanazomewa, wakajua kuna hiti huku nje. Lilikuwa ni swala la muda kabla ya kukamilisha azma ya Watanzania. Hii hesabu tulikuwa tunaifunga mapema. Kwa hiyo mashabiki ni watu muhimu na sisi hatutachoka, tutaendelea kuhamasisha maafisa habari wa timu zingine wote. Kila mtu atazungumza na mashabiki wa timu yake. Tuje uwanjani kwa nguvu mechi inayokuja dhidi ya Guinea. Hiyo ndo do or die. Tukipoteza hiyo mechi maana yake hesabu ni tukiwake. Kwa hiyo lazima tuitolee macho, twende kwa nguvu, tit for tat.
Kwa kumalizia, Hashim, Dr. Samia ametoa tiketi 20,000 na wadau wametoa tiketi 10,000.
20,000.
Jumla tiketi kama 30,000 zimetolewa.
Tiketi 30,000 za Mheshimiwa Rais ni tiketi 20,000 ambazo kwa hesabu ya 2,000 ni milioni 40.
20,000. Naam.
Hiyo hela leo watu hatujaizingatia kwa sababu ukiangalia eneo la mzunguko ni kama lilikuwa halina watu. Ni aidha watu walipokea hizo tiketi wakagoma kuja au walihama vipande kutokana na jua uwanjani wakajikatia. Lakini nafikiri iwe ni motisha zaidi, na Mheshimiwa Rais asituchoke pamoja na wizara yake, tuendelee tu kuhamasisha watu kwenda uwanjani. Zamani hata klabu zetu hizi watu walikuwa waendi uwanjani kwa sababu zilikuwa hazina mlolongo vizuri. Kuna mtu atazungumza kuhusu mimi, mbona kama wa kawaida si nafanya. Timu yangu inatakiwa initetee. Ukiwa shabiki wa Azam, Timu yako ikutetee ukiwa wa Simba, timu yako ikutetee ukiwa Yanga, Fountain Gate, Singida, timu yako ikutetee. Ikifanya vizuri utaonekana unafanya kazi, ikiwa inayumba utaonekana kawaida. Kwa hiyo akituchoka mapema hatatuvunja na sisi moyo, mwisho wa siku tutabaki tena kule mwanzo, lakini timu yetu na uhakika itafanya vizuri, na ile morali iliyowahi kuwepo nyuma kwa ajili ya timu ya taifa kutoka kwa mashabiki itarudi na watu watakuwa wanahudhuria kwa wingi sana uwanjani.
Nikushukuru sana Hashim.
Shukrani.
UBA TV, excellence is our signature.